Serikali imesema ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere umekamilika kwa asilimia 98.8 na unazalisha zaidi ya megawati 1880. Kutokana na utekelezaji wa mradi huo, imesema inaangalia uwezekano wa kupunguza gharama za umeme baada ya kukamilisha mchakato na kuchakata na kuona uwiano wa fedha zilizotumika kwenye ujenzi huo. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alisema hayo jana wakati akijibu swali la waandishi wa habari kwenye mkutano wa kueleza utekelezaji wa kazi mbalimbali kwenye eneo la bwawa la Mwalimu Nyerere lililoko mikoa ya Pwani na Morogoro. Kwa sababu nimesema bwawa la Nyerere limekamilika. Kwa hiyo kiu kubwa ya Watanzania wengi wangependa bei ya umeme ishuke kesho. Watanzania tusubiri, subirini kidogo. Tumetumia fedha hapa, wataalamu wetu watachakata. Tutaendelea kuangalia uwiano kwa kuwa bado tunazalisha kwenye vyanzo vingine. Lakini mkumbuke, fedha hizi tumezichomoa na kusimamisha mambo mengine. Ni lazima twende tunajibalansi, lakini tutafika hatua ambazo tutapunguza gharama za umeme. Itakapofika tutawajulisha, alisema Msigwa. Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, alisema Tanzania ni moja ya nchi zenye gharama za chini za umeme barani Afrika zinazochangia kupatikana kwa wawekezaji kutoka sekta binafsi kwa kuwa wanapenda kuwekeza katika sehemu ambazo watapata faida. Akizungumzia mradi huo wenye thamani ya shilingi trilioni 6.558 na uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ulioanza mwaka 2019, Msigwa alisema hadi Februari 15, 2024 ujenzi ulikuwa umefikia asilimia 98.8 na mashine 8 kati ya 9 zimeshawashwa na kufanya jumla megawati 1880 kuongezeka kwenye gridi ya taifa. Alisema mtambo namba 1 uliobaki kati ya 9 uko katika hatua za mwisho za usimikaji na unatarajia kuanza majaribio mwishoni mwa mwezi Februari mwaka. Mradi wa kusafirisha umeme kutoka bwawa hilo hadi Chalinze kwa kilovoti 400, njia yenye urefu wa kilomita 1600 umefikia asilimia 99 kulinganishwa na asilimia 44 mwaka 2020 2021. Msigwa alisema hadi sasa mkandarasi ameshalipwa zaidi ya shilingi trilioni 6.5 sawa na asilimia 95.90 na kiasi kidogo kilichobaki kimewekwa kwa ajili ya dharura baada ya kukamilika kama sehemu ya matazamio ya mradi huo. Akizungumzia mafanikio ya mkutano wa nishati na wakuu wa nchi za bara la Afrika ambao Tanzania ilikuwa mwenyeji, Msigwa amesema ulikuwa na ajenda ya kuwapatia umeme wa Afrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030 na umevutiwa na wadau wa maendeleo duniani. Alisema wadau wa maendeleo wametoa ahadi ya fedha nyingi ambazo zitawasaidia wa Afrika zaidi ya 550 kuunganishiwa umeme kati ya Waafrika wote milioni 600 na kwamba Tanzania inajiandaa kuwa soko la umeme kuziuzia nchi jirani. Wadau hao kuwa ni pamoja na Benki ya Dunia kupitia mpango wa nishati Africa Energy Compact ambao benki hiyo imeahidi kutoa dola za Marekani bilioni 22, Benki ya Maendeleo ya Afrika dola za Marekani bilioni 18.2, Benki ya Maendeleo ya Kiislamu dola za Marekani bilioni 2.7 na Benki ya Maendeleo ya Asia dola za Kimarekani bilioni 1.5. Wengine ni Benki ya Maendeleo ya Ufaransa dola za Marekani bilioni 1, Mfuko wa Maendeleo wa OPEC dola za Marekani bilioni 1 na serikali ya Ufaransa dola za Marekani bilioni 1. Alisema Februari 21 na 22 mwaka huu Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa tatu wa Afrika wa kahawa G25 utakaofanyika katika ukumbi wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Alisema mkutano huo wa siku mbili utazikutanisha nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa na utaanza na mkutano wa mawaziri Februari 21, 2025 na kufuatiwa na mkutano wa wadau wa nchi Februari 22, 2025.
Amesema nchi za Afrika ambazo ni wazalishaji kahawa zinakutana kwa lengo la kujadiliana na kukabiliana kuhusu mwelekeo wa zao hilo katika bara la Afrika kwa kuzingatia kuwa kahawa ni bidhaa ya nne katika biashara ya kubwa duniani baada ya mafuta, dhahabu na gesi asili. Msigwa alisema takwimu za sasa zinaonyesha kuwa kuna nchi 50 zinazozalisha kahawa duniani ambapo kati ya hizo bara la Afrika lina nchi 25. Kwa upande wa Tanzania, uzalishaji kahawa ndani ya kipindi cha miaka mitatu umeongezeka kutoka tani 55,000 hadi tani 85,000. Alisema Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo katika bara la Afrika kutokana na kupiga hatua kubwa katika uzalishaji zao hilo. Katika kipindi cha miaka mitatu, bei ya kahawa kwa wakulima imeimarika huku uzalishaji wake ukiongezeka pia. Mkutano huo utawakutanisha wasimamizi wa sera, wafanyabiashara na kampuni kubwa za kahawa.